Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi la mani'a lima a'ta wa la mu'tiya lima mana'a wa la radda lima qada. Lahul mulku kulluhu wa lahul amru kulluhu. Fala mutasarrifu bihaqqi illa hu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Arsalahu Allahu bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، waja wa Allah mliotukufu, tunamshukuru Mola wa vilimwengu vyote. Tunamshukuru Mola ambaye la mani'a lima a'ta, hakuna mwenye kuweza au kizuizi cha kumzuia yule ambaye aliyempa Allah jalla jalaluhu. Wala mu'tiya lima mana'a, wala hakuna anaweza kuzuia kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye atazuia au atatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazuia kwa mja wake. Wala radda lima qada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakuna yoyote anaweza kurejesha lile lililokadiriwa na Allah Jalla Jalalu, kwamba yeye amelikadiria jambo alafu akatokea kiumbe akaja kwamba hili jambo aliyokadiria Mwenyezi Mungu kulizuia au lisitokee jambo aliyokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mola ambaye yeye ndio ufalme wake wote na mambo yake yote, mambo yote yanayotendeka katika hii dunia yanatendeka kwa amri yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hakuna chochote kinachofanyika isipokuwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hata unapopepesa jicho lako, linapepesa jicho kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akizuia jicho litaganda. Mapigo yako ya moyo unapumua hivi sasa yameshikiliwa na Allah Jalla Jalalu. Maisha yako yote yameshikiliwa na Allah Jalla Jalalu. Twapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kutasarrufu kwa haki kwa kila kitu. Twashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ambaye hana mshirika. Na twashuhudia kuwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume ambaye Allah mtukufu kamleta katika ardhi kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye Allah mtukufu kamleta katika ardhi kuja kuwapa bishara ya watu kutokana na habari nzuri za pepo na kuja kuwahofisha watu na adhabu ambayo imeandaliwa adhabu hiyo kwa watu ambao watakwenda kinyume na maamrisho na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wal amal bima fihi ridha. Kwanza na kuhusieni ikiwa pamoja na kuipa nasaha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah kwa kutekeleza yale ambayo Allah mtukufu ni mwenye kuyaridhia, ikiwa pamoja na kuacha makatazo aliyotukataza Allah mtukufu kuyafanya, tukayakimbia makatazo hayo. Taqwa Allah ibadallah jisru najati min al'adhabi.
Wasabilu ila naili athawabi. Ucha Mungu ndugu yangu Muislamu ndiyo njia ya mafanikio ya kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Endapo kama tunataka tutoke na kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, yalazimika kwetu sisi tukajipamba na sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Tukitaka tupate thawabu ambazo itakuwa ni sababu ya sisi kupata radhi zake Mwenyezi Mungu, basi yatupasa tukajipamba na sifa ya ucha Mungu, kwa sababu ndiyo njia pekee ya mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah kwa haki ya kumcha kwake. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife illa mfe hali ya kuwa tayari mmeshasarenda kwa Mwenyezi Mungu, mmeshanyoosha mikono yenu kwa Allah, mmeshaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuondoke katika hii dunia tukiwa tayari tumesharejea kwake Allah mtukufu, tumeshajisalimisha kwake Allah mtukufu kwa mambo yetu na maisha yetu na uhai wetu katika hii dunia. Fattaqullaha ibadallah, basi mcheni Allah enyi waja wa Allah. Faman ittaqallaha sa'ida fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemcha Allah basi mtu huyu amefaulu katika maisha yake ya dunia na akhira. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ikhwatun fillah, Ijumaa iliyopita tulizungumzia sura miongoni mwa sura fupi ndani ya Qur'an, Suratul Asr. Tukazungumza namna mwanadamu anavyokuwa ndani ya hasara. Tukaeleza yale mambo ambayo yanamfanya mwanadamu kubaki ndani ya hasara, lakini tukaeleza yale mambo ambayo mwanadamu akiyashika basi atatoka katika hasara hiyo. Tukiwa katika mwezi huu wa Safar, ndugu yangu Muislamu, hutuba yetu ya leo katika mlolongo wa hutuba zetu za mwaka mzima, leo hutuba inahusu baraka fi hayati almuslim, baraka katika maisha ya Muislamu. Nini maana ya baraka na kwa nini tunahitaji baraka katika maisha yetu? Innal insana yaishu fi hadhihi dunya wa huwa yarju ziyadata wal baraka. Hotuba yetu itasema hivi: hakika mwanadamu anaishi katika hii dunia hali ya kuwa anatarajia kupata ziada na kupata baraka. Mwanadamu anahitajia ziada, ndiyo maumbile aliyoumbwa na Allah jalla jalaluhu. Kutokana na udhaifu wa mwanadamu anahitajia msaada. Mwanadamu anahitajia ziada kutokana na udhaifu wa maumbile yake na maisha yake, lakini mwanadamu anahitajia baraka katika maisha yake. Akikosa mwanadamu baraka katika umri wake, akakosa mwanadamu baraka katika familia yake, akakosa mwanadamu baraka katika biashara yake, akakosa mwanadamu baraka katika wazazi wake, basi huyu mwanadamu anakuwa katika hali mbaya katika maisha haya ya dunia. Hata kama atakuwa na mali kuliko kila kitu, hata kama atakuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa, hata kama atakuwa ni mtu mwenye elimu kubwa, lakini ikikosekana baraka, ile mali haina thamani, ile elimu haina thamani, ile familia haina thamani, ile biashara haina thamani. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji ziada na anahitaji baraka fi umrihi, katika umri wake, wa waktihi, na katika wakati wake, wa malihi, na katika mali yake, wa waladihi, na katika watoto wake, wa sihatihi, hata katika afya yake. Mwanadamu anahitajia baraka ya Allah jalla jalaluhu.
Walakinna dhalika la yakunu illa bibarakati llahi subhanahu wa ta'ala, haya mwanadamu hayawezi kutokea isipokuwa kwa baraka ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Falbarakatu shay'un la tudriku al-absar, baraka ndugu yangu Muislamu ni kitu ambacho hakuna uwezekano wa kudiriki, yani kukidiriki kwa macho, kukiona kwamba hiki hapa ni baraka kwa macho, haiwezekani. Haiwezi ukasema kwamba hii ndio baraka, la, haionekani kwa macho. Wala yuzanu bil mawazin, wala baraka haipimi kwa mizani, kwamba kuna chombo fulani kitapima baraka, hakuna chombo hicho cha kupima baraka. Walakinna atharaha tadhharu fi hayati al-abdi, lakini athari ya baraka inapatikana katika tadhharu fi athariha tadhharu fi hayati al-abdi, inapatikana katika maisha ya mja, kwamba haya maisha unayoishi ndani yake yana baraka. Je, kuna athari ya baraka katika maisha unayoishi? Je, katika umri wako ulionao kuna baraka? Je, katika mali yako ulionayo kuna baraka? Je, katika biashara yako ulionayo kuna baraka? Je, katika elimu yako ulionayo kuna baraka? Haya ni masuala ambayo unapaswa wewe mwenyewe kujitazama, kwa sababu athari ya baraka inaonekana katika maisha yetu. Raghma ma naishuhu min ni'amin kathira, leo tunaishi katika neema nyingi sana, walillahi alhamd. Leo tuna neema nyingi sana, neema nyingi Allah ametupa, walillahi alhamd. Tukipima maisha yetu ya leo na tukapima maisha ya wazee wetu nyuma, tutaona kwamba sisi leo tumepewa neema nyingi sana, jalla jalla. Wazee wetu waliishi katika nyumba za udongo, wazee wetu waliishi katika nyumba za nyasi, wazee wetu walikuwa hawana vipando ambavyo leo tunavyo. Wazee wetu walikuwa katika hali ya maisha magumu kutokana na neema ambazo hawakuwa nazo, ambazo leo sisi tunazo. Zamani kutoka Shinyanga kuja Mwanza zaidi ya masaa 5, lakini leo watu wanateleza. Siku moja nimetoka hapa Mwanza saa 12 na gari private, saa 12 baada salati alfajr, tumekwenda kunywa chai Shinyanga saa 1:20. Neema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maendeleo tunayaona, walillahi alhamd, tunaona maendeleo makubwa sana katika maisha yetu, mabadiliko makubwa tofauti na wale wazee walioishi huko nyuma, tofauti na sisi tulivyokuwa na watoto wetu leo wanavyokuwa. Tofauti kubwa sana ipo katika maisha yetu. Ikiwa wewe ulikwenda shuleni umevaa kaptura imechanika, imeshonwa na uzi wa sandarusi, leo nani anakubali mtoto wake aende shuleni kavaa hivyo? Ikiwa leo wewe ulikwenda shuleni kusoma, maili ya kutoka hapo unapokaa kwenda kule ni sehemu mbali sana, unakwenda kwa miguu na uko peku, hauna viatu, unakwenda kusoma. Leo nani anakubali mtoto wake awe katika hali kama hiyo? Leo watoto wetu mashallah, lillahi alhamdu, wanapanda mabasi wanakwenda shuleni. Leo watoto wetu walillahi alhamdu wanasoma katika madawati, shule ziko karibu karibu. Haya yote ni katika maendeleo ambayo wazee wetu hawakuwa nayo, sisi leo tunayo. Kwa hiyo pamoja na kwamba leo tuna neema nyingi, pamoja na kwamba leo tuna maendeleo, fa inna kathira minan nasi yashkuna min qillati albaraka, lakini wengi katika watu leo tunashtakia sana kutokana na sababu ya kupungua kwa baraka. Leo sisi tuna starehe lakini hatuna furaha. Tuna starehe lakini hatuna furaha. Wazee wetu walikuwa na furaha, walikuwa hawana starehe. Sasa hapo utanielewa sijui nini tofauti kati ya starehe na furaha. Wazee wetu walikuwa na furaha, walikuwa hawana starehe. Sisi leo tuna starehe lakini hatuna furaha. Walikuwa na furaha nini? Kwa sababu walikuwa na kitu kinaitwa qanaa. Qanaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqanaatu kanzun la yufna, kukinai ni hazina isiyomalizika. Mja ukiruzukiwa na Mwenyezi Mungu kukinai, basi umeruzukiwa neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu. Leo Walikuwa kule nyuma wakiishi katika nyumba ndogo ya tope ya nyasi, lakini walikuwa wakiishi na familia. Kiishi na familia. Unakuta watu 20 wako kwenye nyumba moja na nyumba ndogo kabisa. Lakini leo sisi tuna majumba makubwa. Angalia watu wanaoishi katika nyumba hiyo, wakizidi sana wanne, na bado matatizo. Unaona dhiki. Ukitembelewa na mgeni amekuja bila kupiga simu, sema hao watu wanakuja kuja tu bila kutoa taarifa bana. Watu tunaenda kwa bajeti bana. Lakini zamani kulikuwa hakuna simu, hakuna nini, barua tena barua inamaliza mwezi mzima ndio inafika kule. Watu walikuwa wanakwenda na akifika wanapokeana, wanafurahi, wanatembeleana. Leo wallahi hatuna hali ya kutembeleana katika maisha yetu. Hatuna. Kwa sababu hatuna furaha. Tuna majumba makubwa, tuna magari kifahari, tuna maisha mazuri, tuko vizuri, lakini hatuna furaha katika maisha yetu. Kathira minan nasi yashkuna min qillati albaraka, watu wengi wanashtakia katika upungufu wa baraka, fi amwalihim, katika mali zao, wa auladihim, na watoto wao, wa amarihim, na umri wao. Kila mmoja leo ukiangalia kwa hali aliyonayo, hana amani, hana furaha kwa maisha. Hata ukiona katika hali ya kawaida tu unataka uwe, bado inakushughulisha nafsi yako. Farubba rajulin yamliku almalayin, inawezekana mtu akamiliki malayin, mali mashaallah, wala yantafiu bihi, wala asipate manfaa kwa mali aliyomiliki, asipate raha kwa mali aliyonayo. Ndio ule msemaji mmoja anasema, yaizu ghaniyu nafsi in qalla malu wa yaghna ghaniyu lmali wa huwa dhalilu. Anasema yaizu ghaniyu nafsi in qalla maluhu, kwamba anapata utajiri wa nafsi, yule tajiri wa nafsi hata kama mali yake itakuwa ndogo. Ukiwa tajiri wa nafsi unapata izza hata kama mali yako ni ndogo. Wa yaghna ghaniyu lmali wa huwa dhalil, lakini anatajirika tajiri wa mali kwa udhalili mkubwa. Kwa maana ukiwa na mali alafu ukawa hauna kukinai katika mali yako, basi wewe utakuwa dhalili. Lakini ukiwa na mali ukakinai, ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Allah jalla jalal, ukaitumia mali yako katika dini ya Allah jalla jalal, ukatumia mali yako katika kusaidia ndugu zako, kusaidia mafukara na masikini, wallahi wewe ni tajiri, hata kama utakuwa na mali ndogo, hata kama utakuwa na mali kubwa. Kimekosekana kitu kinaitwa baraka katika maisha yetu. Ibadallah, falaysat ni'matu fi kathrati almali. Ndugu yangu, neema sio kuwa na wingi wa mali, sio kuwa na wingi wa mali ndio ukasema kwamba uko katika neema. Wala fi kathrati alwalad, wala sio kuwa na watoto wengi, kwamba na watoto wengi inshallah mimi niko katika neema. La, wala fi tuli umri, wala neema sio kuwa na umri mrefu. Walakin an-ni'mata alhaqiqiyya ibadallah, lakini neema ya uhakika enyi waja wa Allah, hiya hulul albaraka fi dhalika kulli, ni kupitiwa na baraka katika haya yote tuliyotaja. Ukapata baraka ya umri, Allahumma ja'alna, Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka ya umri. Ukapata baraka ya mali, Mwenyezi Mungu atujalie tuna baraka katika mali zetu. Ukapata baraka ya watoto, Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka ya watoto wetu. Ukapata baraka ya ilmu, Allah atujalie tupate baraka ya ilmu. Hii ndio neema ya hakika. Hii ndio neema ya hakika. Wangapi leo tuna watoto Allah ameturuzuku, lakini wallahi mashakili makubwa katika watoto wetu tuna. Leo tunauguzwa pressure na watoto wetu. Watoto leo wametuuguza pressure. Hili lipo, hatuwezi kulificha, lazima tulizungumze, ndio maisha yetu. Watoto wetu leo wanatupa pressure. Watoto wetu leo wamekuwa juu kuliko wazazi wao. Watoto wetu leo wamekuwa wao ndio wanajiamulia mambo, tofauti na wazazi wa nyuma walivyolea watoto wao, walivyokuwa na watoto wao. Leo inafikia hatua mpaka mtoto anaomba baba yake afe ili kusudi kwa ajili ya kuangalia zile mali.
Kwani hatuyasikii haya? Hatuyaoni haya katika maisha yetu kwamba dingi naye bana anazingua. Anazingua dingi, twende kwa lugha vijana. Dingi achomoki tu. Bali wengine ifike hatua mpaka wakawaua baba zao kwa sababu ya mali. Haya tunayaona, tunayashuhudia. Imekosekana baraka. Baraka. Hapa juzi naona katika mtandao, wanafuatilia sana mambo ya mtandao. Mtoto, baba anataka kuuza nyumba yake, anaumwa, watoto wake hakuna anayeweza kumwangalia, kila mmoja na mambo yake. Akaona kimfaacho mtu chake, sasa mimi nauza hii nyumba niweze kujitibisha. Watoto wanakuja juu wasema haiwezekani kuuza nyumba, haiwezekani, ukiuza nyumba tutarithi nini? Sasa hebu fikiria, dunia imefikia hapo. Kwa hiyo wao wako tayari waone baba yao anaugua, anateseka, lakini la, hamna kuuza nyumba. Ndio watoto tulionao. Tuje upande wa ilmu, walillahi alhamdu, leo tuna ilmu, ilmu mashaallah, yoyote zile ilmu za dunia, ilmu za dini, walillahi alhamdu. Tunao watu wataalamu, profesa, ma PhD tunao, lakini tumepata baraka ya ilmu. Tukizungumzia upande wa dini yetu ya Kiislamu na wasomi wake, tumepata baraka ya ilmu katika wasomi hawa tulionao. Baraka ya ilmu ni kwamba lazima iwe na athari katika jamii. Wewe na ilmu yako umeleta athari gani katika jamii yako? Baraka ya ilmu ni lazima utengeneze watu wawe kitu kimoja. Lakini angalia mashekhi wetu leo wanavyotugawa. Angalia leo tunavyogawika Uislamu. Yaani mtu asikie raha kuona watu wameshikana wamekaa kitu kimoja, anatafuta sababu za kuwafarakanisha wagombane. Imekosekana baraka katika elimu. Leo inafikia hatua mpaka mtu shekhe anasimama anasema wale watu fulani haifai kufanya hivi, haifai kuamiliana nao, haifai kusali nao, haifai kadha kadha. Ukiangalia yale mambo anayozungumza na Uislamu tofauti. Imekosekana baraka ya elimu. Leo kuna watu special kabisa, haridhiki akiona watu wameshikana wako pamoja, haridhiki. Na ni shekhe au alim au mtaalamu au ni msomi, haoni raha kuona watu wameshikana. Atatafuta sababu ya kuwafanyisha hao wagombane, wasiwe na maelewano, wasiwe ni watu kuishi pamoja, pamoja na kuwa na elimu yake. Imekosekana baraka. Wazee wetu, mashekhe wetu huko nyuma walikuwa wamesoma vitabu vikizidi sana ni vitabu vitano vinne, vimezidi sana, lakini walitengeneza watu ambao watu hawa wakawa ni mashekhe wakubwa kutokana na baraka ya elimu yao. Walitengeneza watu pamoja na elimu yao chache, lakini waliunganisha watu, walitengeneza wakawa kitu kimoja. Leo tumekosa baraka katika. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslama wa ruzika kafafa wa qanna'ahu Allahu bima ata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika amefaulu yule ambaye atakayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na waruzika kafafa, na akaruzukiwa chenye kumtosheleza, wa qanna'ahu Allah, na Mwenyezi Mungu akampa kinai kwa yale aliyompa jalla jalaluhu. Innal baraka, ndugu yangu Muislamu, qad qallat fi hayatina, imekuwa chache katika maisha yetu. Fakathurat shakwa min dhiqil aish, imekuwa malalamiko mengi katika dhiki ya maisha. Falnarji ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, turejee katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuta katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa mtume Muhammad asbabu kathira, sababu nyingi za kupata baraka katika maisha yetu. Na leo tutazungumza inshallah kwa muda huu uliobakia min asbabi albaraka fi hayatina, miongoni mwa sababu za kupata baraka katika maisha yetu. Ziko nyingi kama nilivyosema, lakini nitataja baadhi kutokana na muda wakati wetu. Awalan, katika sababu ya kwanza ya kupata baraka katika maisha yetu yote, taqwa Allahi azza wa jalla, Sababu ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikilizeni hii aya ya Mwenyezi Mungu, tusikilize vizuri kwa makini aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samawati minas samai wal ard, lafatahna alayhim barakati minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah mtukufu anasema, lau kama watu wa mji wataamini na wakamcha Mwenyezi Mungu, lau kama watu wataamini na wakamcha Mwenyezi Mungu, lafatahna alaihim, tungewafungulia watu hawa barakati minas samai, baraka za mbingu na baraka za ardhi zingefunguliwa. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha, wamekadhibisha, hawataki kumwamini Allah, hawataki kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja katika sababu ya kupata baraka, ndugu yangu Muislamu, taqwallahi azza wa jalla, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala katuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ma'al muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba yuko pamoja na wacha Mungu. Ina maana rehema zake Mwenyezi Mungu ziteremka kwa watu kushikamana na ucha Mungu. Wattaqwa, na ucha Mungu, hiya an yutia Allah ala nuri min Allah subhanahu wa ta'ala, tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyat Allah ala nuri min Allah takhafu iqaba. Na ucha Mungu ndugu yangu Muislamu ni kumtii Allah juu ya nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukitaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ucha Mungu ni kuacha maasiya, ni kuacha maasiya, hasa yale mambo kabair dhunub, mambo makubwa katika madhambi. Waislamu tujiepushe na hayo. Tukijiepusha na hayo mambo makubwa, basi baraka itapatikana katika maisha yetu. Haiwezekani wewe mpaka leo bado unazini, mpaka leo unazini, mpaka leo wewe uko katika pombe, mpaka leo uko katika mambo mabaya mabaya. Haiwezekani ndugu yangu, tutoke huko, tutoke huko. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tutoke hayo mazito hayo, tuyaondoke hayo. Tukitaka baraka ya maisha yetu, tutoke katika mambo madhambi makubwa ambayo tunayo, tutoke katika madhambi ya siri ambayo tunayo, tusimame sawa sawa na Allah jalla jalaluhu. Katika sababu ya pili, al-iqbal ala kitabillah, ni watu kukielekea kitabu cha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ukielekea kitabu cha Allah subhanahu, kitabu ni kitabu kilichobarikiwa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, kwamba hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha chenye baraka kilichobarikiwa. Liyadabbaru ayatihi, izingatiwe aya zake, waliyatadhakkara ulil albab, wapate kukumbuka watu wenye akili timamu. Ni kitabu kilichobarikiwa. Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa. Famin a'zami asbab albaraka, miongoni mwa sababu za kupata baraka katika maisha yetu, ayukthira almuslim min tilawati alquran, akithirishe muislamu kusoma Qur'an. Min tilawati alquran, tusome Qur'an. Kitaka baraka katika biashara zetu tuisome Qur'an, na hasa katika wakati wa alfajr na wakati wa maghrib tusomeni sana Qur'an, na hasa sura nzuri ambazo tumeona katika uradi wazee wetu huko nyuma walikuwa hawezi kuacha suratu Yasin asubuhi, hawezi kuacha surati Yasin jioni, suratul Waqia. Unajua siri yake? Unajua siri ya suratul Waqia? Unajua siri ya surati Yasin? Wallahi, katika siri ambayo imethibiti kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi sura ni sura zenye kuleta riziki na kufungua riziki na kutia baraka katika riziki. Suratul Waqia na suratu Yasin maneno ya Mtume Muhammad, sio mambo ya uganga, sio mambo ya uganga haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mambo ya kichawi haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusomeni suratul Waqia, tusomeni Yasin asubuhi kwa uchache, lakini tukithirishe kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani nzima ni baraka. Hata kama unajua maana yake, hata kama hujui maana yake, hata kama unasoma kwa kusitasita, wewe soma Qur'ani, utapata baraka na thawabu katika kusoma Qur'ani. Tunamuomba Allah tujalie tu ni kusimama na Qur'ani. Katika sababu, miongoni mwa sababu za kupata baraka, ikhwatun fillah, ad-du'a, ni kufanya dua, kuomba dua. Waislamu, dua ni ibada. Tuombe dua, tuombe dua katika, unafungua biashara yako, soma dua. Muombe Mungu akupe baraka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, akiomba dua tupe baraka. Hata katika dua ya kula ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fima razaqtana, Mungu atubarikie katika kile alichoturuzuku. Kiombee dua, tuombe dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, akiuombea mji wake dua kwamba mji wa Madina upate baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombea, lakini pishi lake Mtume alipata baraka, Mtume alikuwa akiomba. Kwa hiyo tusome dua vile vile katika sababu za kupata baraka katika riziki zetu. Wa min asbab albaraka alqanaa wa tarku at-tama. Miongoni mwa sababu za kupata baraka ni kukinai na kile alichotupa Mwenyezi Mungu. Waislamu tukikinai tu basi baraka zinapatikana. Tatizo leo sisi hatukinai. Leo hatukinai. Kila mmoja tunaona bado bado, nataka nataka nataka. Ukipata hiki nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa hivi mpaka wakati wetu hauna baraka. Leo Ijumaa imekuwa kama siku mbili tu. Wakati unakwenda kwa kasi kutokana na mambo tulionayo, tunakwenda kweli. Ilikuwa Ijumaa mara Jumamosi, na umri hivyo hivyo, na wakati wako wa kuishi hivyo hivyo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kukinai ni katika sababu za kupata baraka. Lakini miongoni mwa asbabu albaraka fi rizqi as-sidq wal amana, kuwa wa kweli na waaminifu. Na hapa ndio tumefeli. Miongoni mwa mambo ambayo tumefeli Waislamu hapa, ukweli na uaminifu. Leo ukiangalia katika biashara zetu hazina ukweli, hazina uaminifu, haramu tupu. Ndugu yangu Muislamu, ya haramu yote ni yenye kuondoa baraka katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu atukinge. Wa min asbabi, na miongoni mwa kupatikana sababu ya baraka fi riziki, kathratu sadaqa, tukithirishe sana kutoa sadaka, tukithirishe kutoa sadaka sana. Kila mmoja kwa nafasi yake atoe sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume anasema sadaka inafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu, sadaka inaleta baraka. Tusiwe mabakhili sana katika maisha yetu, tusiwe mabakhili, tuwe ni wenye kutoa sadaka. Toa sadaka, na kila mmoja ana haki, ana wajibu wa kutoa sadaka. Kila mmoja, hata kile unachopewa wewe, kama wewe unapewa basi na wewe kitolee sadaka, tolee sadaka. Mimi huwa nasema sana, hakuna kukimbia hili sadaka, si kwa matajiri peke yake, la, si kwa matajiri peke yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, sema ya Muhammad, kwambie hakika Mola wangu anafungua riziki, anagawa riziki kwa yule kwa waja wake, kwa yule anayemtaka, wa yaqdiru lahu, na Mwenyezi Mungu anamkadiria katika riziki. Kuna watu wamekadiria na kuna watu wamepewa riziki nyingi na kuna watu wamekadiriwa riziki zao ni chache, sawa. Lakini Allah anasema wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa yukhlifu, Mwenyezi Mungu anakizidishia baraka kitu kile, wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni bora wenye kuruzuku. Wa min asbabil baraka ikhwati fillah al-istighfar, miongoni mwa sababu za baraka ni kufanya istighfari kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Miongoni mwa kupata baraka, sababu za baraka. Na miongoni ya mwisho kwa hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia katika sababu ya kupata baraka, ndugu yangu Muislamu, salatu ala nabi, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe kufanya istighfari, tukithirishe kutoa sadaka, tukithirishe katika mambo ya kheri ya uchamungu, tuondoke katika maasi, tuweze kupata baraka katika maisha yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa miongoni mwa kubarikiwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا مانع لما أعطاه ولا معطي لما منعه ولا رد لما قضاه، له الملك كله وله الأمر كله، فلا متصرف بحق إلا هو، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله تعالى عز وجل، فإنها جسر النجاة من العذاب والسبيل إلى النيل الثواب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فاتقوا الله عباد الله، فمن اتقى الله سعد في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، إن الإنسان يعيش في هذه الدنيا وهو يرجو الزيادة والبركة في عمره ووقته وماله وولده وصحته، ولكن ذلك لا يكون إلا ببركة الله سبحانه وتعالى. فالبركة شيء لا تدركه الأبصار ولا يوزن بالموازن، ولكن آثارها تظهر في حياة العبد رغم ما نعيشه من نعم كثيرة وتقدم كبير، فإن كثيرا من الناس يشكون من قلة البركة في أموالهم وأولادهم وأعمارهم، فرب رجل يملك الملايين فلا ينتفع بها. عباد الله، فليست النعمة في كثرة المال ولا في كثرة الولد ولا في طول العمر، ولكن النعمة الحقيقية عباد الله هي حلول البركة في ذلك كله. قال صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما أتاه. عباد الله، إن البركة قد قلت في حياتنا، فكثرت الشكوى من ضيق العيش، فلنرجع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم لنعرف أسباب البركة ولنعمل بها. أسباب البركة كثيرة، منها أولا تقوى الله عز وجل. قال سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. والتقوى هي أن تطيع الله على نور من الله، ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله، تخاف عقابه. ثانيا الإقبال على كتاب الله. قال سبحانه: وهذا كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولي الألباب. فمن أعظم أسباب البركة أن يكثر المسلم من تلاوة القرآن. ثالثا الدعاء، فالدعاء من أعظم أسباب نزول البركة، وكان صلى الله عليه وسلم يسأل الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. من أسباب البركة عباد الله القناعة. القناعة كنز لا يفنى، وترك الطمع. ومن أسباب البركة في الرزق الصدق والأمانة في المعاملات، وترك الغش والبعد عن الحرام، فإن الكسب الحرام عباد الله يمحق البركة. عباد الله، ومن أعظم أسباب البركة في الرزق كثرة الصدقة. قال سبحانه: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ومن أسباب البركة المداومة على الاستغفار، فإنه سبب لسعة الرزق وذهاب الهموم ونزول الرحمات. فقال سبحانه: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ومن أسباب البركة عباد الله صلوات الله وسلامه عليه، صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا وصلى وسلم على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ونعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي إيران وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الله.